Yes, bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine tena au wakati mwingine tena tunakutana kwa ajili ya kupeana yale ambayo yanazidi kujiri na kuteni sana kwenye mitandao ya kijamii, na kubwa zaidi leo nakupa moja ya mambo ya kimichezo, mambo ambayo yanazidi kujiri na kutendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi ni kuhusu masuala mazima ya usajili kwenye vilabu vyetu vya hapa nchini Tanzania ikiwemo Simba, Yanga, Azam FC na vilabu vingine. Lakini leo kubwa zaidi nakupa tetesi za usajili ambazo zinaendelea katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuelekea msimu wa 2020 kuelekea dirisha dogo la usajili, na kupa wachezaji ambao wanahitajika katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans na ambao taarifa zao zipoje katika kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu au ni mara yako ya kwanza kutazama, usipite bila kubonyeza subscribe iliyo hapo chini na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification kila tunapopandisha video zetu, uweze kuwa wa kwanza kuzitazama kila tupandishapo video zetu. Na kubwa zaidi na kuletea moja wa wachezaji ambao wanahitajika katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, kama nilivyoripoti hapo awali kwamba moja ya wachezaji ambao wanahitajika kwelikweli katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, moja ya mchezaji wa kwanza kama nilivyoripoti hapo awali kwamba ni Mohamed Zogranda, huyu ambaye ni raia wa Ivory Coast ambaye aliomba uraia pacha katika taifa la Burkina Faso, ambaye ana umri wa miaka 22, ambaye anacheza klabu ya MC Alger. Lakini pia mchezaji mwingine ni Chavi Onoya ambaye anachezea klabu ya AC Maniema, ambaye ni huyo hapo kama unavyomtazama, kama unavyomuona, mchezaji ambaye alikuwa na window sana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika dirisha dogo, katika dirisha kubwa la usajili, dirisha la kiangazi. Mambo hayakukaa sawa sawa, mambo hayakukaa bora kweli kweli, lakini dirisha dogo la usajili, niamini mimi kwamba mwamba huyu Chavi Onoya ambaye ana umri wa miaka 21 atatua katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans katika dirisha kubwa, dirisha dogo la usajili kuja kulikave namba ya Dr. Khalid Aucho, ambaye Dr. Khalid Aucho baada ya mchezo wao, baada ya mchezo wa Uganda dhidi ya Sudani Kusini alisema kwamba ataondoka, huu ni msimu wake wa mwisho kabisa kuondoka Dar es Salaam Young Africans, msimu wake wa mwisho ataondoka Dar es Salaam Young Africans. Hivyo huyo ni mchezaji ambaye atakuja kurecover namba ya Dr. Khalid Aucho. Lakini pia mchezaji mwingine ni huyu hapa ambaye unamtazama hapa, ambaye Agiba Siala ambaye anakitumikia kikosi cha AC Maniema ya DRC ya Kongo ambaye ana umri wa miaka 25. Na mchezaji mwingine ni Faisal Salum Feitoto Abdalla, kama nilivyoripoti hapa awali kwamba mchezaji huyu yeye yupo tayari kabisa kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans katika dirisha dogo la usajili. Na kubwa zaidi Engineer Hersi Said amewekeza nguvu kubwa sana kuhakikisha anarudi nyumbani, mtoto anarudi nyumbani kutokana na kiwango chake bora ambacho anazidi kukionyesha Faisal Salum Feitoto Abdalla. Faisal ambaye msimu wa 2023-24 alifanikiwa kufunga magoli 19 katika kikosi cha Azam FC, ambaye ndiye aliyekuwa kinara katika kikosi cha Azam FC na ndiye alikuwa mfungaji namba 2 wa NBC Premier League nyuma ya Stephane Aziz Ki ambaye alifanikiwa kufunga magoli 21. Hivyo Engineer Hersi ambaye alisema kwamba klabu yote ambayo itakuwa inamhitaji Faisal Salum Feitoto Abdalla lazima na yeye ahusishwe, au klabu uongozi wa Dar es Salaam Young Africans uhusishwe kwa namna moja ama nyingine. Lakini kubwa zaidi Engineer Hersi anataka kuhakikisha mchezaji huyu anarudi katika mitaa ya Jangwani, mitaa ya Twiga Jangwani, ili aweze kuitumikia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans katika msimu ujao, msimu wa dirisha dogo. Na kubwa zaidi, mchezaji mwingine huyu ndiye mpaka sasa ndiye top scorer wa NBC Premier League. Huyu sio mwingine ni Selemani Mwalimu ambaye anakitumikia kikosi cha Fountain Gate, ambaye mpaka sasa ndiye top scorer wa NBC Premier League ambaye amepachika magoli 17, lakini pia amefanikiwa kutoa man of the match, yani mchezaji bora wa mechi mara mbili, na pia ndiye aliyekuwa mchezaji bora wa mwezi Septemba ambaye alitoa tuzo ya mchezaji bora mwezi Septemba.
Selemani Mwalimu ambaye of course ameonekana kuwa na kiwango bora sana kweli kweli katika kikosi cha Fountain Gate na amefanikiwa kufunga magoli 7 katika msimu huu na ndiye mpaka sasa mfungaji bora wa NBC Premier League. Hivyo Young Africans inafanya vyovyote vile kuhakikisha wanapata saini yake katika dirisha dogo la usajili na imeanza kuwinda kweli kweli. Na hapo juzi Engineer Hersi kupitia ukurasa wake wa Instagram alimposti kijana huyo ambaye ana umri wa miaka 21 katika story yake ya Instagram, Insta story yake ya Instagram, hivyo kwa namna yote kwa namna moja ama nyingine alisema kwamba kijana huyo yupo kwenye harakati za mwisho au mazungumzo ya mwisho kabisa kuhakikisha wanapata saini yake kuelekea dirisha dogo la usajili. Selemani Mwalimu ambaye amekitumikia kikosi kama vile JKU ambaye alikuwa top scorer wa ligi ya Zanzibar msimu uliopita au msimu uliomalizika, ndiye ambaye alikuwa top scorer wa ligi ya Zanzibar, lakini pia baada ya hapo alifanikiwa kuchukuliwa na Fountain Gate katika msimu katika dirisha la joto, I mean dirisha kubwa la usajili, ambaye mpaka sasa ndiye mfungaji bora akiwa na magoli 7 au akiwa amepachika kambani magoli 7. Engineer Hersi anafanya hayo yote ili kuhakikisha furaha ya wananchi inarejea au inaendelea kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida kutoka na timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans kuwa na kiwango bora, kuwa na kiwango kikubwa sana katika misimu mitatu imeendelea kufanya bora na vizuri sana katika michuano mbalimbali ikiendelea kuitikisa Afrika ikiwemo michuano ya Champions League, ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia michuano ya ndani ambapo amefanikiwa kuvuna makombe yote matatu ya NBC Premier League tangu msimu 2021, 22, 22, 23, 23, 24 na sasa 24, 25 anaendelea kufanya vizuri kweli kweli. Hivyo Engineer Hersi anapambana kweli kweli kuhakikisha anapata vijana wenye nguvu, vijana ambao wana umri mdogo, vijana ambao wana experience kubwa sana kwenye soka, kwenye mpira. Hivyo hao ni wachezaji ambao wanahitajika katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans katika dirisha dogo la usajili. Feisal Salum Feitoto Abdalla, Hagiba Siara, bila kumsahau Chavi Onoya, bila kumsahau mwingine ni Selemani Mwalimu ambaye anachezea klabu ya Fountain Gate. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usipite bila kubonyeza subscribe iliyo hapo chini ili uweze kujiunga nasi. Bye bye.